Tambulisha kisha baadaye ujaribu kushare na Wakenya chochote kenye unaweza kuwa unatamani kushare na Wakenya.
Anza tu na majina yako, tuambie kwamba what are your views concerning today's situation.
Yes. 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 The current here in Kenya.
Yeah, thank you so much, members of the Fourth Estate. My name is Dr. Robert Mangana. Today is demonstrations for Gen Zs. So I've witnessed the operations. There's no operations within the CBD. Quite a number of offices are not opened, and a lot of businesses are closed. And I've also witnessed there is a lot of police around the CBD. But there is calm. I have not witnessed demonstrations. I also wanted to be attended to a particular office, government office, but unfortunately, the people are supposed to attend, they are not in the office because of this kind of demonstration. So maybe mine is maybe to urge the Gen Zs to have what you call a peaceful demonstrations, to avoid looting and also destruction of property, so that they have a peaceful demonstration as they exercise their democratic right as the Kenyan citizen.
If I may ask, concerning today's situation, are we dealing with demonstration or it is just a piece of memory to remember those fallen soldiers, fallen Gen Zs?
Today, okay, they were having an anniversary, second, they call it a second anniversary of their exercise.
Habari zenu?
Nzuri.
Hello, hello, nzuri.
Habari zenu? Hii watu wanahojiwa ni akina nani?
The government.
Eh?
Yeah, yeah.
On government
Be free.
You can continue. You can continue, no problem.
Be free.
Just be free.
So maybe if I may ask, there is this issue whereby you find that maybe most of the individuals, they do say that the protest mostly is taken advantage of. This right of protest.
To be very peaceful as much as they are exercising their democratic right of having a peaceful assembly, having an assembly, let them do it peacefully.
Yes. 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 Yes.
They mind about Kenya. We need Kenya. All of us belong to Kenya.
Yes.
Let them not destroy properties. Let them not to do anything that can be able to harm the country. Because we need this country. All of us, we belong to Kenya.
Yes.
This is our country. We don't have another country where we can be able to run to. Let us try to do anything we do. We mind the country and the welfare of our country, Kenya. This is our country. We don't have another country. That is my sentiment for now.
Thank you so much.
I have another question here.
Thank you.
Yeah.
I heard the president saying that today it will be a normal work day. But if I can see all over the streets, roads, the places are closed.
Almost a shutdown.
Yeah, just almost shut down. What can you say about that?
Yeah, it is true that quite a number of premises are not opened, but maybe it's due to fear. Maybe people feared to come and open because of the previously what happened. Maybe that kind of fear is what made the people not to open. But I've seen our officers are there. There is a lot of peace. I'm not witnessing any problem. It's only that people are fear. That is why they fear to come and even to open the premises.
Okay, thank you.
Do you what you have to say?
Yes, for there.
Mics.
Yes.
Nashukuru kwa jina, mimi ni Moya Dominic, mkaaji wa South B. Leo tumetembea kidogo, tulikuwa na appointment hapa kwa ofisi ya education, lakini tumefika na tumeona hata wafanyikazi wenyewe hawajafika. Ni kwa sababu barabara mingi za hizi si hapa ndio anapata ile chakula yake. So lakini leo maybe amelala njaa na hata hajui vile kutaendelea kwenda kesho. Hayo ndo yako kwa sasa.
Nikikuuliza, you as an individual, I'm very sure maybe you are a parent, and most of the individuals wenye wanakuwa exposed kwa hizi maandamano na in short hapa streets ni young people. What maybe would you like to share with these young people, more so those individuals who can easily be enticed with money, if possible, to come and cause some trouble and other things maybe that are not constitutional? Kwa sababu even politicians, both from the government and opposition, they are complaining of goons. But the other side is, by the way, complaining much. So what would you like to share with Kenyans concerning the same? Because we don't want some of the inconveniences, kwa sababu unajua hizi clashes zenye zina happen between the police and the civilians, most of the young people. Vitu kama hizo unapata zinachangiwa kwa sababu ya nini? The facilitated issues zenye.
Unajua vijana wengi ndo walioumia na wao ndo tunawakumbuka sasa hivi, sababu yale maneno ambayo yalifanyika mwaka 2024 ni maneno ambayo yanatuhuzunisha sote sisi. Ndo maana tunaendelea kila siku kuwakumbuka wale vijana wetu ambao walikuwa wanapigania haki yao, walikuwa wanapigania ile kitu tunaita accountability na yale mambo mingi yale ninyi mnayaelewa. So hatuwezi wacha, sababu those are our heroes, na hatuwezi waacha nyuma, lazima tuwe tukiwakumbuka ili kukumbusha serikali yetu kuwa lazima wakubali kunini, how do you call this, lazima wakubali kuwa accounted for, because wakati tunawaza inamaanisha wanaweza fanya chochote kile. So hawa vijana wengi unajua ndo hawana kazi, wengi ndo wamesoma, wengi ndo wameachwa nje, wengi ndo wanatumika na wanasiasa kufanya yale maneno ambayo ya stahili. So ile kitu ningesema sisi kama vijana, ningewaomba kuwa kama tunafanya yale makumbusho tuyafanye kwa njia ya amani na tusijaribu kuingia kwa duka ama tuingie. Unajua sometimes kuna wale vijana wengine, kuna wale wazuri na kuna wale wabaya. Kuna wale wakiwa ndani yenyu ndo wanafurahia. Unajua kuna watu sasa hivi vile tuko, kazi yao ni kufurahia, sababu wakiona askari amerusha, wakiingia hapo ndani, wakikimbia kidogo, baadaye wakianza kuvunja hizi maduka na vitu zingine, hiyo ndo kazi yao. Lakini kuna wale wengine wazuri ambao kazi yao lazima wafocus na ile ambayo yalifanyika mwaka 2024.
Na sasa hivi naona kwamba ukiangalia kwa streets za Nairobi, naona kwamba they are very clean. Hakuna movement ya both magari na watu. Lakini ukiangalia kwa njia fupi utaona kwamba kuna some of the people ambao wana move, na zile njia za kuingia ndani ya Nairobi CBD zimeweza kufanya nini? Zimeweza kufungwa pale na watu wanaingia pale. Does it mean ya kwamba hawa wenye wanaingia wanakatiza magari ziingie, watu waingie, imaanisha kwamba wanaweza fanya anything?
Unajua sasa ni kutojua, sometimes hata hawa askari wetu tunawalaumu because wakianza wale watu, unajua gari ndo zinasimamishwa, gari zinaaziwa kule, lakini watu wanaingia. So kama ni kitu ingine watu wangefanya hiyo kitu, sababu kama sisi tumeingia tu town na hakuna kitu kimefanyika, gari zimesimamishwa zikarudi, sisi tukaingia town. So watu wengi wakiingia hivyo, ni ile tuseme tu watu wetu ile kitu wameweka kwa akili ni kukumbuka hawa vijana wetu. So hatuna mambo ingine mingi, ile kazi yetu mingi, serikali ikae kuwa accounted for kwa kila jambo, ndo tusonge mbele. Unajua sasa hii ni hasara, hii ni kurudisha GDP ya nchi nyuma. So kama tunaweza fanya hivi kesho, kesho kutwa hatuna nchi, na lazima tusupport nchi yetu ili iende mbele.
Very true. Na sasa hivi tunaona kwamba watu wanakaribia kwa sababu ya kukumbuka ama makumbusho ama ukumbusho ya wale fallen na Gen Z soldiers ambao waliweza kufanya nini, waliweza kufariki pale, na whereby wakati hao watu Waliweza kuuawa pale, hakuna mwenye aliweza kuwa compensate, na serikali ilisema kwamba itaweza kuwashughulikia mpaka up to now, kutoka 2024 mpaka venye tunazungumza saa hizi hakuna mwenye ameweza kuwashughulikia. Wewe kwa maoni yako kama Mkenya daima, unaona kana kwamba kuna siku itakuja kufika hao watu waweze kuwa compensated?
Unajua pia hii serikali yetu inatupepa njia ingine ambayo sisi wenyewe hatuielewi. Because hakuna vile wewe askari anaweza amka asubuhi akupige risasi na after amekupiga risasi uambiwe utalipwa 3 million. Sasa hiyo 3 million itakusaidia wewe kweli? Unajua ni mambo ingine yale ambayo sisi tunajiuliza hadi tunashindwa kuwa na majibu. Ile kitu tungefanya ni ile watu wetu wakubali vile tunataka. Tusipigane kwa wale hao vijana hawana kazi, hao vijana wako idle, hao vijana wanatumika na politicians, vitu kama hizo. Na askari wetu wajue kile ambacho kinastahili. Unajua ingewezekana watu wa civil servant wangefungua hii nini, wange expand njia ya kuajiri hao vijana wetu, ndo at least na serikali ikubali kuwa accounted for. Maneno ingekuwa sawa na tungesonga mbele.
Thank you so much.
Nimeshukuru.
Thank you so much.
Haya, kaa tushike simu. Cut.
Chukua hiyo mic. Pick the mic.
Nishachukua.
Yetu.
Thank you.
Ubarikiwe.
Tunaiona saa ngapi?
Amen.
Tunaiona saa ngapi?
Sahi tu. Ingia hiyo online utaiona sahi.
Twendeni aje sasa?
Turudi hivyo.
Twende hivi ama twende hivi?
Ndivyo. Then turudi hivi. Ama tupande hivi straight, si ndio?
Hata hivyo ndo tulikuwa tushaamua.
Tulikuwa tumepanga hivyo.
Sawa sawa, asante. Okay.
Sasa mkikakaa hapa mna attract na mnanichomea.
Sawa.
Kweli.
Mno uzuri wa prism huwa ina focus na ina blur nyuma ikiwa kwa object.
Hakuna mambo kama hiyo mzee. Mbona hujakupeleka kwa nini FB?
Si FB niweze ama niende FB si bot.
Hapana, unawekanga zote pamoja Prism.
Ah, inafaa ulipie hizo nani DMK amelipia hizo nini zake.
Unaweka FB, TikTok na YouTube. Oh, unafaa ulipie kama
Inafaa ulipie nini zote.
but mi stream mi focus na YouTube peke yake. Sitakangi ya FB na wakiweza nifanyie ile kitu account zote.
Wacha ni stream FB wanipee nini